Karibu sana katika sehemu ya 9 ya simulizi Shujaa wa Himaya ya Otan. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo tulikuwa tunaangalia habari za Mfalme Khan aliyekuwa ni mfalme wa zamani wa himaya ya Otan, kisha akapinduliwa na Mfalme Othman ambaye amekuwa akiishi kwa kukandamiza jamii ya Otan. Lakini sasa alionekana mfalme huyo akifanya kazi kwa bidii kule katika sehemu alikuwa amehifadhiwa na mfalme wa Guton, na hata wafuasi wake wote waliamua kujituma baada ya kujua kwamba hata mfalme wao ameamua kupambana na kujiandaa kufa na kupona kwa ajili ya kwenda kurudisha himaya. Mfalme wa Guton alitokea kumpenda sana Mfalme Khan licha ya kuwa Guton alikuwa na urafiki mkubwa sana na mfalme wa sasa wa himaya ya Otan. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 9 ili kuweza kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi. Mtunzi ni Amani Kigoe, director ON ndo mimi hapa, Simulizi Mix Entertainment ndo waandaji. Ndani ya YouTube channel Simulizi Mix unapata simulizi na nyingine nyingi, hivyo hakikisha kwamba umesubscribe. Lakini pia SmixApp unaipata simulizi na nyingine nyingi ki VIP zaidi, kwa sababu simulizi zote mpya zinakuwa zinaanzia huko. Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya 9, Shujaa Himaya ya Otan. Hizo habari za kupendwa na mfalme wa Guton hata Kani mwenyewe zilianza kumshangaza na kutaka kuamini moja kwa moja, kwa sababu waga hana imani na Abdal, na yote ni kutokana na tabia yake ya kugeuka kila baada ya muda fulani. Kani alikubali kwa mdomo, ila moyoni hakukubali. Ilimbidi tu awaeleze watu wake wasiweze kumwamini moja kwa moja Abdalla, kwa sababu inajulikana fika kama yeye na Othman wana urafiki wa karibu, tena urafiki wa damu kabisa. Kwenye suala la utengenezaji wa silaha lilikuwa limepamba moto na kufikia hatua sasa zikawa nyingi kupitiliza na kufanya sasa waongeze mahali pa kuzihifadhi, na kila mmoja alitakiwa kuwa msiri kwa lile jambo, maana ilikuwa ni balaa na walitaka kwenda kumvamia Othman kwa kushtukiza ili kusudi asijiandae. Kila kitu mkuu kimekwenda sawa. Ahmad alikuwa akizungumza na Fakiri. Sawa, inapendeza sana na inatakiwa kwa sasa kuandaa watu wetu kwa ajili ya vita tu. Fakiri alizungumza huku akiwa anakagua baadhi ya silaha zilizokuwa zimetengenezwa na kuhitaji kwenda kuzificha walikokuwa wanazificha. Sawa, haina shida, ila Mfalme Kani anahitaji kuzungumza na wewe. Hakuna shida, mwambie kwamba nakuja. Alionekana Hamadi akitoka nje na kumwacha Fakiri akiendelea kuzikagua zile silaha na kutikisa kichwa kuashiria kwamba malengo yao yanakwenda kutimia na kumuondoa madarakani Mfalme Othman. Na baada ya muda alionekana Fakiri yuko mbele ya Khan na wakiendelea na mazungumzo yao huku wakiwa wanatembea nje kidogo ya kile kijiji. Unaonaje maendeleo yetu mpaka hapa? Kikweli mfalme, maendeleo yanaridhisha ukilinganisha na ile awamu ambayo tulikuwa tunaanza. Sawa sawa. Na vipi kuhusu nguvu yetu? Alisimama na kumgeukia Fakiri na kumtazama usoni. Kikweli bado nguvu yetu iko chini sana. Una mpango gani kwenye hilo? Ndio nimetoka kuzungumza na Ahmad ili tuanze suala zima la kuandaa watu wetu kwa zoezi linalofuata. Vizuri sana, lakini leo nina habari mbaya kidogo. Huku akiendelea kupiga hatua na kumfanya Fakiri na yeye aanze kutembea akimtazama Kani kwa mshangao. Habari gani tena? Mmoja kati ya watu wetu inasemekana kwamba ameuawa na Othman. Ilimbidi Fakiri abaki akiguna huku akiwa amesimama na kuonesha ile habari ilimshtua sana. Karimu ameuawa na bado sababu hasa ya kuokoka haijajulikana, ila inaonyesha kwamba wameshaanza kuwashtukia watu wetu. Kama ni hivyo sasa wenzake watakuwa wameokoka kweli? Hilo ndilo linanifanya nishikwe na kigugumizi na kutokujua nifanye kitu gani kwa ajili yao. Sawa, na kuamini na ninaona kwamba kwenye hili swala utalisimamia vyema kwa watu wetu wote ambao tuliwaweka kwa siri kuhakikisha kwamba wanatoka salama. Usijali mtukufu mfalme. Huku akionekana kutoa heshima kwake. Kwa nini hawa watu wa Kani waliendelea kumuita mfalme Kani? Kwa sababu wao waliamini ya kwamba mfalme wao ndiye huyo na popote waendapo ndiye atakayebaki kuwa mfalme wao. Na hiyo ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu na mwenye kujali kila shida ya watu wake. Alikuwa yuko radhi apambane yeye ili mradi tu awalinde watu wake. Alikubali kupigana vita na mataifa mengi makubwa na alikuwa amezidi kiuchumi ili mradi tu kuwatetea watu wake wasije wakafanywa watumwa kwenye hayo mataifa, na mwishowe kushinda hiyo vita na kuchukua hizo himaya na kuwa chini yake. Na mpaka leo Othman anaendelea kuzishikilia na kuzifanya kama himaya zake. Lakini ukweli ni kwamba aliyefanya kazi ya kuziweka chini ya Otan ni Kani mwenyewe, na ndio maana Otan ilikuja kuwa himaya kubwa na yenye nguvu sana kwenye huo ukanda wao. Hakika Mfalme Kani alikuwa kiongozi wa watu aliyependa haki itendeke kwa kila mtu na sio kwa ajili ya watu fulani, na ndio maana watu wake wengi walimpenda na kumthamini, na hata alipokuja kutolewa madarakani waliumia sana na kujikuta wakikataa kutoa ushirikiano kwa Othman. Na ndio maana kwenye himaya ya Otan kwa sasa kila kona wamemwaga askari kwa ajili ya kuwafosi wananchi ili mradi watii sheria na kufanya vile mfalme anavyotaka. Wakati za enza Kani hayo mambo hayakuwepo na wananchi walikuwa wakijiongoza wenyewe kwenye suala zima la kufanya kazi, kutoa kodi na hata kusaidia himaya kwenye masuala mengine ya kiuchumi, mfano kujenga majengo, kutoa vyakula na kutoa wanyama wao kwenye hazina ya himaya. Hapo ndipo utakapoona faida ya kuwa kiongozi bora na kiongozi mwenye kutenda haki kwa kila mmoja. Lakini watu wanakuambia hata uwe mwema vipi huwezi ukamridhisha kila mtu kwenye maisha yako. Na nadhani hata wewe hapo ulipo sasa hivi umenitegea sikio utakuwa unakubaliana na mimi kwa hiki ambacho mimi ninachokisema. Wakati Bwana Kani anafanya yote hayo kwa watu wake, lakini bado kulikuwa kuna baadhi ya watu wake waliokuwa wanafanya njama za kumuondoa madarakani, na watu hao walikuwa ni wakina Bwana Othman ambao walikuwa ni sehemu ya watu wake Kani. Kweli hutakiwi kumwamini kila mtu kwenye safari ya maisha yako, na shida inakuja wapi? Hawa watu ambao ni wasaliti na hawako pamoja na wewe huwa wanajificha ndani yako na kwenye mawazo yako, na kila siku mpya inayokuja na kila siku mpya inavyokuja ndio wanavyozidi kuwa kama wewe. Na mbaya zaidi, hawa watu huwa wanawahi kuuteka moyo wako ili waujue udhaifu wako. Kama hutaki kuamini ile swala, wala mimi sikulazimishi. Unachotakiwa kukifanya kwa sasa wewe ni kuendelea kubaki na mawazo yako kichwani na kuendelea kung'ang'ania unachokiamini wewe. Lakini ukweli utabaki kuwa hivyo tu. Hivi ulishawahi kumwona mtu anakuokoa na kifo ili kusudi akakuue? Nadhani kama itakuwa ni kichekesho kwako, lakini kama ni mvivu wa kufikiri, hilo nalo utabisha na hutotaka kabisa kuamini kitu kama hiko. Na kama hutaki kuamini, basi tukutane kwenye simulizi inayokwenda kwa jina la Pesa Chafu, iliyotungwa na kuandikwa na Bwana Amani Hussein Kigoe. Nadhani humo ndipo utakapoweza kuona jinsi gani mtu anavyomwokoa mwenzake dhidi ya kifo ili mradi akamuue. Hao ndio walimwengu na wala sio wali samaki ama wali maharage wala maharagwe. Hao ni walimwengu kaka. Unakuta mtu anataka kujiua kwa kujinyonga, kashaandaa kitanzi chake ili ajitundike, mara ghafla anatokea nyoka mkubwa anataka kummeza, lakini huyo huyo mtu anakimbia na kuanza kulalama ya kwamba anataka kufa. Au mtu anataka kumeza vidonge ama sumu ili ajiue, anatokea jambazi mwenye silaha anataka kuiba mali na kumtishia bunduki, anakubali kutoa mali zake ili kusudi asiuawe. Sasa utabaki kushangaa kwa nini anafanya hivyo na wakati alitaka kufa. Kwa nini asitulie tu yule nyoka ammeze na kumrahisishia kazi yake aliyotaka kujipa maumivu ya kujinyonga? Kwa nini asiendelee kubisha na kukataa kutoa mali ili kusudi jambazi ampige risasi na wewe amesharahisisha kazi ya kutaka kujiua? Hapo ndipo utakapomshangaa mwanadamu bwana. Yaani ana machaguo na maringo hadi ya kuchagua kifo. Hatari kweli kweli. Kigoe anakuambia ni hatari salama. Basi twende moja kwa moja hadi kwa kina Dusa na watu wake waliokuwa wanataka kutoroka kwenda nje ya himaya ya Otan. Walionekana kwenda kutokea kwenye msitu mmoja mnene na kukutana na wazazi wao. Alikuwepo baba na mama Kondo sambamba na wazazi wa Dusa. Waliungana nao na kuwapatia maelekezo juu ya wapi wanapotakiwa kwenda kwa muda ule, maana hali ya himaya ilikuwa inaelekea kuchafuka muda sio mrefu. Dusa aliamua kukimbiza familia yao kwa sababu alijua tu fika mfalme akigundua kama yeye ni mmoja kati ya watu wa Khan, basi anaweza kwenda kuiteketeza familia yao na kuamua kuwaua, na mwishowe akamuua na yeye. Dina aliunganishwa na hao watu wapya na hakuwa na la kufanya zaidi ya kukubali kuungana nao ili kusudi waende huko wanakotakiwa kwenda kwa ajili ya usalama wao. Japo yeye moyoni alikuwa anatamani kwenda kupambana na Othman kwa sababu alishaambiwa ndiye aliyemuulia baba yake. Safari ilianza, lakini Dusa yeye hakwenda, aliamua kurudi kwenye kasri kwa kazi maalum aliyokuwa anaijua yeye mwenyewe sambamba na Saumi, maana walionekana wakizungumza na kuteta jambo pembeni.
Japo ilikuwa ngumu sana kwa Saomi kuachana na mpenzi wake, lakini hakuwa na jinsi, ilimbidi akubali kufanya hivyo kwa sababu ya kiusalama. Usiwe na wasiwasi, nadhani tunakokwenda ni salama zaidi kwa maisha yetu, alisikika Salima akizungumza na Dina. Najua, lakini kwa nini yule amerudi? Aya ameenda kuwachukua watu wengine kusudi aje kujumuika na sisi huku tunakoenda. Na ni vipi kuhusu Mfalme Kani? Nadhani huko ndiko tunakokwenda sasa hivi. Unajua kwamba ndiko tunakoenda? Dina aliendelea kumuuliza maswali Salma huku akiwa anamtazama kwa umakini. Sidhani kama tunaenda huko, kwa maana kuna taarifa zinasema kwamba njia kuelekea aliko Mfalme Kani imefungwa na hakuna pa kupita. Na hata kama tukihitaji kwenda huko kwa lazima, basi itatutaka kuzunguka sana kwenda hadi Ottoman ndipo ambapo tutaweza kufika Guton. Saomi alizungumza akiwa na watazama wa kina Salma waliokuwa wamekaa upande wa pili wa lile gari lililokuwa linavutwa na farasi. Kwa nini tusifanye hivyo? Dina aliuliza. Itachukua muda mrefu sana mpaka kufika huko na hatuwezi kuwa naweka kwa sababu hivi karibuni Mfalme Kani anaweza kurudi Otani kuja kutetea kiti chake. Na mimi nilitamani kuwa mmoja kati ya watu watakaomsaidia kushinda kiti chake. Nafahamu kwamba una hasira sana zaidi ya Uthmani, na hiyo yote ni kwa sababu ya baba yako. Dina, naomba unisikilize nitakachokuambia. Hutakiwi kufanya kisasi ukiwa na hasira. Ni bora tena mara 10 ufanye kisasi ukiwa unacheka na kutabasamu. Unamaanisha nini? Utaelewa pindi tutakapofika huko tunakoenda. Kisha Saomi akakaa vizuri na kutazama nje ya gari kwa jinsi walivyokuwa wamepita kwenye ule msitu mnene. Wakati wakiwa njiani waliweza kuona farasi yuko njiani amesimama huku asijue ni wapi pa kwenda. Taratibu Saomi alimtaka jamaa aliyekuwa anaendesha lile gari lao kusimama ili kusudi wapate kujua ni kitu gani kilichotokea mbele. Taratibu gari lile lilisimama na kuwafanya hata wale waliokuwa kwenye gari la Taratibu lile gari lilisimama na kuwafanya hata wale waliokuwa kwenye gari la nyuma na wao wasimamishe na kujiuliza kuna nini. Unataka kufanya nini? Mama mtu akamuuliza Kondo baada ya kumwona anatoa manati yake. Huoni kama kuna hatari mama? Hebu tulia hapa. Baba mtu naye ikabidi amtulize mwanae aliyekuwa anataka kushuka. Kondo hakuwa na jinsi zaidi ya kutulia, lakini muda wote bado macho yalikuwa mbele apate kujua kuna nini kilichowafanya mpaka wasimame kwenye ule msitu. Saomi alishuka na kurudi gari la nyuma na kumtaka Kondo ashuke kwenye gari ili kusudi aongoze naye. Kile kitendo kiliwashangaza mtu na mkewe na kubaki wakitazamana. Tangu lini? Baba mtu akamuuliza mkewe. Hata mimi sijui. Nahitaji upande juu ya mti ukatazame kwa juu kama kuna watu wameweka mtego ama kuna nini. Saomi aliongea huku akiwa amemshika begani mdogo wake. Sawa. Huku akiuendea ule mti ambao alikuwa ameambiwa. Kondo aliudandia ule mti na kuzidi kwenda hewani hadi alipofanikiwa kufika juu na kuanza kuangaza kila kona ule msitu na kila upande. Hakuweza kuona chochote zaidi kwa mbali, aliweza kuona milima na kama kuna mji mkubwa uliokuwa uko juu ya mawe. Lakini cha ajabu, huo mji ulikuwa kama umezungukwa na ukungu ama moshi mweupe kwa juu na kufanya kama kuna ringi ama duara kubwa juu yake. Kile kitendo kilimshangaza sana Kondo na kubaki akiushangaa ule mji na kumtazama dada yake kama kuna kitu amekiona cha ajabu sana kwake. Nini? Saomi alimuuliza Kondo. Hakuna kitu, hakuna watu. Hebu tazama vizuri, najua kwamba hebu tazama vizuri, unajua kwamba tuna maisha ya watu hapa. Sioni mtu yoyote dada. Huku akiwa anashuka. Baada ya kushuka, Saomi alimtaka Kondo waanze safari ya kwenda sehemu aliposimama yule farasi ili kusudi wajue ni kwa nini amesimama pale bila ya kuwa na watu. Walitamani kujua ni kitu gani kilichomfanya yule farasi asimame pale barabarani peke yake bila kuwa na mtu. Walizidi kumsogelea yule farasi na wala hakuonekana kukimbia au kuleta machachari. Ndio kwanza akatulia na kuwatazama mtu na dada yake kwa jinsi walivyokuwa wanamsogelea. Hatimaye alifika na kusimama usawa wake, huku Saomi akionekana kumtazama kwa umakini yule farasi mgongoni mwake. Saomi aliweza kugundua kwamba alikuwa na damu mgongoni mwake, na ile damu ilikuwa ni damu mbichi, kuashiria kwamba ni kitendo kilichotokea muda si mrefu. Hizi damu si za binadamu hizi, na wala sio huyu farasi, maana sio kama ana jeraha hata kidogo. Saomi alizungumza akiwa anashika zile damu. Naona zimeelekea msituni. Kondo alizungumza akiwa anataka kwenda. Tulia, embo acha kelele. Saomi alitoa ishara kwa wale waliokuwa wamewacha nyuma ili walete magari na waweze kuendelea na safari, maana hawakuweza kuona kitu chochote zaidi ya kumkuta tu farasi peke yake. Taratibu yale magari yalikuwa yanavutwa na farasi alianza kusogea pale alipokuwa amesimama yule farasi waliokuwa wamemkuta njiani huko peke yake.
Kuna haja ya kujua hizi damu ni za nani. Kondo aliongea huku akimtazama dada yake. Halafu haituhusu ya damu, kikubwa ni sisi kuwa salama Kondo. Hapana, mimi naenda. Kisha akakimbilia kule msituni damu zilikokuwa zimeelekea. Pumbavu, Kondo! Saomi aliita huku akiwa anashuka kwenye gari na kwenda msituni alikokwenda Kondo. Pale pale alionekana Dina naye akishuka kwenye gari na kwenda alikokuwa ameelekea Kondo na Saomi. Huko nyuma watu wengine wakabaki kushangaa wasijue nini kinachoendelea, kwa sababu walishtukia tu watu wanakimbilia msituni. Jamani, kuna nini tena kimetokea? Mama yake Dusa aliuliza huku akiwa anashangaa. Hata hatujui. Basi watujuze na sisi tujue. Ngoja tuone, labda kutakuwa na kitu kimetokea. Baba yake na Saomi alizungumza huku akiwa anashuka kwenye gari. Sasa na unaenda wapi? Mkewe aliuliza. Shh, naona wanarudi, lakini kama amembeba mtu. Wote walitulia na kubaki wakitazama msituni kama wataweza kuona wanavyokuja na huyo mtu aliyembeba. Na kweli walitokea barabarani huku Dina na Saomi wakiwa wamembeba Karim aliyekuwa bado yuko kwenye hali mbaya kupoteza damu nyingi kwa yale majeraha na visu aliyokuwa amejeruhiwa na Nyansio. Alikuwa hajitambui na mkononi walimkuta na kile kifaa anachovaaga Nyansio, na ndipo Saomi alipokuja kugundua kwamba aliyefanya ule upuuzi alikuwa ni Nyansio. Mleteni huko kwenye ile gari. Babake na Saomi alizungumza huku akiingia kwenye msitu na kuanza kuchuma baadhi ya majani, kisha akarudi hadi kwa Karim. Saomi alichukua kile kifaa cha Nyansio na kuweka mfukoni na kumlaza Karim kwenye gari waliokuwa wamepanda wazazi wao. Haraka haraka tukaanza kumwona baba yao akitafuna yale majani. Baada ya kulainika akaanza kubandika kwenye yale majeraha ili kusudi kuzuia damu isiendelee kutoka na kusababisha matatizo makubwa. Sasa kivumbi ni kwamba Karimu hajafa, na wao walijua tayari wameshamuua na kuweza kuficha siri ya uchafu wao. Nini kitatokea kama Karimu akipona na kuitoa hiyo siri ya mfalme kwamba analiwa kiboga na Nyansio? Hakika hakuna siri chini ya jua, hata kama hilo jambo ulifanya peke yako, ndicho kinachoenda kutokea kwa mfalme endapo Karimu atapona. Anahitaji matibabu ya kutosha, maana anaonekana kwamba ameumia sana. Sawa, inabidi tuendelee na safari ili kusudi kumwaisha akapatiwa matibabu. Saomi alimjibu babake huku akimchukua Kondo na kwenda naye kwenye gari la mbele, na Dina akaja kukaa kwenye gari la nyuma kuimarisha ulinzi kwao. Ulipokuwa juu ya ule mti uliona nini? Saomi alimuuliza mdogo wake. Si nimesha kujibu lakini kwamba sijaona kitu. Unanidanganya si ndio? Huku lile gari walilomo wazazi wao likionekana kuanza safari. Safari ile ilitangulia mbele na kuliacha gari walitakiwa kupandwa kina Saomi likiwa liko kwa nyuma. Hapana, sikiliza nikwambie Kondo. Kile ulichokiona ndicho sahihi kabisa na huko ndiko tunapokwenda. Ila sitaki nikusikie unawaambia wengine kwamba tunakwenda wapi. Nadhani umenielewa. Nimekuelewa, ila kama unanipa mtihani mkubwa. Kwa nini kukaa bila kusema nilichokiona? Haya, niambie mimi ili uridhike. Kondo alimsogelea dada yake na kumpa ishara ya kwamba ainame ili kusudi amnongoneze, na Saomi akafanya kama alivyotakiwa na Kondo, na kisha akaanza kunongonezwa na mdogo wake na mdogo wake, na baadaye wakaachana na kuingia ndani ya gari tayari kwa safari. Tunarudi kwenye kasri la Mfalme Othman ambako kila kukicha vimbwanga vipya vinazidi kujitokeza. Huko Karim amepatikana akiwa hai na huku wao wanajua kwamba ameshauawa na kuficha siri yao ya uchafu. Kwenye chumba maalum cha mfalme na watu wake alionekana kuzungumza na jamaa wawili. Tena kilionekana kwamba ni kitu cha siri sana, na ilionekana kama mfalme anatoa maagizo dhidi yao. Haikufahamika ni maagizo gani aliyokuwa anawapatia, lakini kwa haraka haraka alionekana kuna sehemu anawatuma ili wapate kwenda. Wale walinzi walikuwa sio wageni bali ni Njau pamoja na mwenzake Gundo. Mara ya kwanza tuliweza kuwaona wakati ule ambao tulikwenda kuwachukua wale malaya waliokuwa wanajiuza kwenye ile danguro na kumpelekea mfalme pale kwenye kasri na kuwarudisha. Leo sasa walikuwa wakipewa kazi nyingine ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwao, na walikuwa hawana jinsi zaidi ya kukubali kwa sababu walikuwa wameshakubali kufanya kazi chini yake. Kwa hiyo hawakuwa na budi zaidi ya kufanya walichokuwa wameagizwa. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa makini sana ili kusudi wasije wakawashtukia na kuwaua, maana wale watu hawanaga utani kabisa. Alisikika mfalme akitoa msisitizo juu ya lile swala. Sawa mtukufu mfalme, ondoa shaka kwenye hilo. Na sisi tunakuahidi kwamba tutafanya kwa uwezo wetu wote ili kusudi tufanikishe ulichotuagiza. Gondo alizungumza huku akiwa anainamisha kichwa chake chini kuonesha heshima kwa mfalme. Sawa, basi mnaweza kwenda. Sawa mtukufu mfalme. Walitoa heshima zao na kutoka nje.
Wakati wanatoka mlangoni walipishana na Kali aliyekuwa anaingia huku akiwa kwenye wasiwasi mkubwa usoni mwake. Kama kawaida alifika mbele ya mfalme na kusimama akitoa heshima kwa mfalme wake. Amani iwe kwako ewe mtukufu mfalme wa himaya ya Otan. Iwe nawe pia mlinzi uliyetukuka wa himaya ya Otan. Naam mtukufu, nimetii wito wako. Juda yuko wapi? Lile swali lilimshtua kidogo Kali na kubaki akijiuliza kichwani. Aliniambia kwamba anakwenda kuitazama familia yake. Aliondoka lini? Tangu jana mtukufu. Huo ni utaratibu wa wapi? Na wewe ndiye unayetakiwa kusimamia kila kitu juu ya hawa watu. Inakuwaje ukakubali kumruhusu kwenda kwao kwa siku mbili? Aliniambia mamake anaumwa, kwa hiyo sikuona shida ya kumruhusu. Una uhakika? Ndio mtukufu mfalme. Sawa. Huku akisimama na kutoa ishara ya kwamba mtu aingizwe. Mara ghafla akaingizwa mamake na Juda akiwa mzima wa afya, huku akiwa ana kifurushi mkononi mwake. Baada ya kumuona mama yake na Juda, Kali alibaki kutahamaki na kutoamini kwa kile alichokuwa anakiona mbele ya macho yake. Moyo wake ulianza kumwenda mbio na kujikuta kitahamaki na kujilaumu moyoni mwake. Kwa nini aliamua kudanganya? Ni mara 10 hata angesema ukweli labda angeweza kueleweka. Unaweza kaenda kuzungumza naye wewe mama, umueleze ukweli na ukimaliza uje hapa. Mfalme alimpa ruksa Kali. Kali alimchukua yule mama na kwenda naye pembeni na kuzungumza huku akionekana kama ana wasiwasi mkubwa kwa jinsi atakavyomaliza kuongea na huyo mama. Vipi atarudi kuzungumza na mfalme na ataonekanaje? Mpaka kufikia kudanganya, basi kuna kitu kinafichwa ili mfalme asijue, na iko kitu ni kitu gani? Mfalme akitaka kujua itakuwaje? Na ukweli ni kwamba Juda alikwenda kufanya ile biashara ya wasichana vigori, na ndiko alikopigwa na ule mshale wa mgongoni uliomfanya apoteze fahamu na kupelekwa mafichoni kwa matibabu. Ina maana hata hiyo biashara mfalme alikuwa haijui, na ndio maana Kali alijaribu kumficha asijue na kushitukiwa mchezo huo waliokuwa wanaufanya na wenzake. Sio kawaida yake kukaa siku mbili bila kuja kuniona. Ni kweli mama, ila Juda kuna sehemu amekwenda na kuna kazi anaifanya, na ndio maana hajaweza kufika nyumbani kwa hizi siku mbili. Ni kazi gani hiyo ambayo hata mfalme haifahamu? Sawa, usijali, nitakupeleka kwa Juda ili ukaonane naye. Ila nakuomba uwe mtulivu na ngoja nikaongea na mfalme. Sawa. Kisha Kali akaachana na yule mama na kwenda kuzungumza na mfalme, huku moyoni akiwa na wasiwasi ni kitu gani mfalme anakwenda kuzungumza naye. Juda anahitaji kwenye kasri leo. Nadhani iko ndani ya uwezo wako, ni utekelezaji tu. Sawa mtukufu mfalme. Sina mengi. Akiwa anampa ishara ya kutoka nje. Kari haraka alitoka nje akiwa na yule mama, huku moyoni akiwa haamini kama mfalme ndiye aliyemueleza zile habari. Alijua fika mfalme alishajua kama alimdanganya, ila hakujua kwa nini aliamua kumweleza kwa utaratibu. Sasa mama, jiandae tuende kuonana na Juda, huku akiwa anamwandaa farasi na gari lake. Wakati Kali anafanya hivyo, alionekana Malikia akichungulia dirishani, huku akiwa kama mwenye mipango juu ya lile swala alilokuwa anataka kulifanya Kari. Faira, Malikia aliita kwa sauti ya upole. Naam mtukufu Malikia. Naomba ujiandae kwa ajili ya kwenda kumsaidia baba yako eh. Malikia, huwa sipendi maswali kwa kila ninachokizungumza. Sawa Malikia. Kisha akaondoka zake. Wakati Kari anatoka nje ya kasri, alionekana Dusa akiingia ndani na farasi wake. Ilimbidi Dusa asimamishe farasi wake ili kusudi tu Kali apite na ile gari lake. Heshima na amani iwe kwa mkuu. Dusa alitoa heshima kwa mkuu wake, maana Kali ndiye alikuwa mkuu wa ulinzi kwenye himaya ya Otan. Iwe na kwako pia. Huku akisimamisha gari lake. Safari ya wapi mkuu? Namsindikiza mama hapa. Sawa, lakini kama utajali kuna jambo nataka kuzungumza na wewe baada ya hii safari yako. Bila shaka. Kali aliitikia kisha akamruhusu farasi wake aondoke. Dusa aliingia hadi ndani ya kasri na kwenda moja kwa moja kwenye ofisi yake na kuvaa nguo zinazotakiwa kuvaliwa pindi akiwa yupo kwenye kasri. Kisha akaanza kupokea maelekezo kutoka kwa walinzi wake na kuyaweka sawa masuala yote yaliyokuwa yanaonekana hayako sawa. Alionekana Dusa kuwa makini sana na kutoka nje kuelekea kwenye kasri, huku akiwa kama ana wasiwasi wa kutaka kuingia ndani. Upande wa pili, sijajua unachowaza na bado sijui una nia gani na mimi. Mfalme alizungumza na mkewe huku akiwa amekaa. Ni wasiwasi wako tu, na nadhani kwa sababu hujiamini na kuto kujiamini kwako kunatokana na mabaya unayoyafanya. Ninajua kila kitu ambacho kinakufanya uwe hivyo, na najua kila unachotaka kukifanya dhidi yangu. Asante kama unajua. Haya sasa, amua unachotaka kuamua, maana wewe si ni mfalme wa hii himaya ama? Ipo siku utajua kwa nini nimekuchelewesha. Nilishakwambia masuala ya kukaa na kunitisha sipendi na sihitaji kusikia kutoka kwako.
Unajua nazungumza na nani? Mtukufu mfalme wa himaya Otani aitwaye Othmani. Alizungumza kwa dharau huku akisimama na kutaka kutoka kwenye kile chumba. Unachokitafuta utakipata. Nadhani itakuwa hivyo ewe mtukufu mfalme. Akiwa anatoka nje. Wakati Malkia anatoka nje mlangoni alikutana na Dusa anaingia ndani kwenda kuonana na mfalme. Walitazamana na Malkia kisha wakapeana ishara kwamba waonane baada ya kumaliza kuzungumza na mfalme. Dusa alizidi kuingia ndani na kwenda kusimama mbele ya mfalme huku akionekana mnyenyekevu usoni. Amani kwako mtukufu mfalme. Iwe nawe pia. Samahani kwa kuchelewa mtukufu. Usijali kwa sababu nadhani ulikuwa unamalizia majukumu yako ndio uje kuonana na mimi. Hiyo kauli ilimshtua kidogo Dusa, lakini hakutaka kuonesha kama ilimshtua na kujikaza akimtazama mfalme kwa jicho la umakini mkubwa. Nahitaji msaada wako kama utakuwa tayari. Bila shaka mtukufu. Vizuri sana. Nahitaji uchukue nafasi ya Nyansio kwenye kasiri. Huku akimtazama Dusa. Dusa alishtuka tena na kumtazama mfalme bila kujua kweli alichokuwa anakizungumza alikuwa akimaanisha ama alikuwa anamjaribu kutaka kujua atakachokisema. Dusa kichwani mwake akawa anajiuliza hiyo nafasi anayotaka kuichukua badala ya Nyansio ni ipi? Ile ya kuwa mpelelezi mkuu wa mfalme ama ile nyingine ya kumla kiboga mfalme? Nadhani una mashaka juu ya vipi utafanya kazi zako, lakini ondosha kwenye hilo kwa sababu nahitaji kujua ni nani anayesumbua akili ya Malkia. Huku akisimama mbele ya Dusa. Lakini itatia mashaka sana kama utanikatalia ombi langu. Nahitaji ufanye hivyo na nadhani kwamba itakuwa ni rahisi sana kwa familia yako kuishi kama vile hapo kwenye kasri. Huku akiwa anamshika begani na kuanza kumzunguka kwa nyuma. Mfalme alikuwa akimtazama Dusa kwa macho ya kumtamani kimapenzi, maana naye alikuwa amejengeka vizuri, mwili wake na misuli yake ilikuwa iko vizuri kweli kweli. Hakika mtu akizoea ushetani ataendelea kufanya ushetani na mpaka kufa kwake, labda itokee tu kubadilika, na hiyo mpaka Mungu mwenyewe akubali kumbadilisha. Nahitaji kumjua anayemsumbua akili Malkia. Hapana mtukufu, kwenye hilo siko tayari. Dusa alikataa huku mfalme akiwa amesimama nyuma yake. Sawa, unaweza ukaenda usijali. Dusa aliondoka huku akiwa hajiamini kama kweli mfalme alikuwa amemruhusu kweli au amemtega. Lakini kila alipokuwa anapiga hatua ndipo alipokuwa anazidi kuamini kama kweli mfalme alikuwa amemaanisha yale maneno yake. Nahitaji familia yake iletwe hapa. Mfalme alimweleza yule mlinzi wake wa mlangoni baada ya Dusa kuondoka zake. Sawa mtukufu. Yule mlinzi alikubali kisha akatoka nje. Huyo mfalme bana alikuwa akitaka kukupa kazi na akiona kama hutaki kufanya anavyotaka yeye, basi cha kwanza kufanya ni kwenda kuishikilia familia yako, na aliamini kwamba kupitia familia yako basi unaweza kufanya chochote anachokitaka. Na walinzi wake wengi aliyokuwa akiwapa kazi za hatari na hawakatai, basi ujue alikuwa ameshikilia familia zao, na alikuwa hana masiara hata kidogo akishikilia familia yako. Akisema anaua, anaua kweli, yani hakutaka kuleta mchezo kwenye kazi zake. Kalina yeye ni miongoni mwa watu waliokuwa wameshikiliwa familia zao na Othman, na ndio maana alikuwa akifanya kila anachotaka mfalme. Lakini hapo hapo mfalme anahitaji kumuua Kali, ndio ujue sasa watu hawana jema hata kidogo. Sio tu kwa Kali bali mpaka kwa Ndoka ambaye ndiye yule askari aliyekuwa analinda hazina kwenye hii himaya. Familia yake pia ilizuiliwa na mfalme lakini kwa ujanja Familia yake pia ilizuiliwa na mfalme lakini kwa ujanja wake aliweza kumnusuru mtoto wake wa kike ambaye ndiye Faila anayekana malikia kwenye kasri bila mfalme kujua kama ni mtoto wa Ndoka. Familia ya Ndoka ilikuwa imechukuliwa na mfalme, lakini malikia alikwenda kuitorosha na kuipeleka Ottoman. Lakini binti wa Ndoka akabaki naye kwa sababu alihitaji kupewa lile sanduku lililokuwa limetoka Guton. Malkia yeye kila siku alikuwa akifanya mambo yake kinyume na mfalme, na haikufahamika kwa nini alikuwa anafanya vile, maana hata yeye alionekana ana siri nzito. Yaani ilikuwa tu ni mvurugano ndani ya kasri ili mradi afanye lake na kukamilisha kile alichodhamiria kukifanya. Ni kitu gani hicho? Basi tutakijua. Endelea kuwa nami ndani ya Shujaa wa Himaya ya Otan. Kwenye mji wa Bi Fatma walionekana sasa wakina Nyansi wamefanikiwa kuingia kwenye huo mji, na tayari jua lilikuwa limekwisha zama na kigiza nacho kikizidi kuchechama huko angani. Kulikuwa hakuna mbalamwezi kwa usiku na wala hakuna mwanga ulioweza kuwafanya watu hao waone kwa usahihi. Kilichokuwa kinawasaidia hawa watu ni kule kukuta vijinga vya moto vilivyokuwa vimewekwa kwenye kila nyumba, na haikufahamika nani aliyekuwa akiviwasha kwa sababu hakuwa na dalili za kuwepo kwa watu kwenye ule mji.
Ile hali wao hata haikuwaogopesha, na ndio kwanza walizidi kwenda na kuzidi kuingia ndani ya mji, huku wakiwa na imani ya kwamba watampata wanayemtafuta ambaye ni Bi Fatuma. Mji ulitulia sana na hakukuwa na sauti za watu wala wanyama. Vilivyokuwa vikisikika ni sauti za bundi na paka, na kama watasikia mtu basi watafanikiwa kusikia tu sauti, lakini mtu huyo hata hakuweza kuonekana machoni mwao. Kila walipozidi kusogelea ule mji ndipo walipokuwa wanaona watu kwa mbali, tena sio watu tu bali mmoja mmoja, lakini ilikuwa ni kama miujiza kwenye hao watu waliokuwa wanaona, maana watu wenyewe walikuwa wakionekana ukatiza mbele yao akiwa ameshika kijinga cha moto, na walipofika sehemu aliyokatisha wanaishia kukuta vumbi na hakuna mtu wala dalili za kwamba kuna mtu alipita. Ilihitaji sana ujasiri wa hali ya juu, na kama wangelikuwa ni watu wa kawaida kawaida wasingeweza hata kufika kwenye mji, na ingelikuwa ni ngumu sana. Labda wangeishia tu kwenye yale makaburi kwa yale yaliyokuwa yametokea kule. Walizidi kusonga mbele, na huko juu nako bundi na wao hawakuwa nyuma kwenye kuhamahama kwenye paa za nyumba, huku wakiburudisha kwa sauti zao za ajabu ajabu. Hakuna aliyewajali wale bundi, cha zaidi wao walikuwa wakihitaji kumpata Bi Fatuma. Ukiachana na wale bundi, huku chini kwenye kona za ule mji walikuwa wakipishana na paka wa ajabu ajabu, tena walikuwa wakubwa hatari. Wengine walikuwa wakifukuzana wenyewe kwa wenyewe na wengine walikuwa wakifukuzana na panya. Basi tu ili mradi maisha yao na wao yaende sawa. Wakakatiza kona ya kwanza kisha ya pili, mara ghafla mbele yao katikati ya njia walikutana na paka wawili waliokuwa wakifanya mapenzi tena bila hata wasiwasi. Wote wakabaki wakiwashangaa na kutulia, lakini wale paka hawakushtuka wala kusema wakimbie, kisa kuna watu wamewaona na wanataka kupita. Wao ndio kwanza walikuwa wakiendelea kufanya yao tena kwa raha zao bwana. Kwa nani ambaye alimkuta mwenzake kwenye stale zake? Binadamu ndio waliokuta wao kwenye utamu wao. Kwa hiyo ni kazi kwao wapite wawaache na mambo yao, au wabaki kuchukua kozi ya mapenzi. Ala, Shenzi type. Cha ajabu bwana, hawapaka wa huu mji ni kwamba wenyewe walikuwa hawaogopi binadamu, yani hata upite karibu yake kiasi gani, walikuwa hawana nidhamu ya uoga eti wakimbie. Hilo swala kwao walikuwa hawana kabisa yani. Nyansio alipowatazama wenzake waliokuwa wamebaki watatu na yeye mwenyewe ukijumlisha jumla alikuwa amebakia wanne, kisha akawapa ishara kwamba wapite pale pale na wala wasijaribu hata kuwabugudhi. Walianza kunyali taratibu wakiwa waangalifu wasije wakawagusa na kuwatibua, maana walianza kuhisi kama ilikuwa ni mtego tu kwao. Walifanikiwa kuwapita wale paka na walipokuwa wakiendelea kufanya mambo yao tena hata bila presha, maana kama ndio kwanza waliwaambia kwamba waongeze kasi ya kile kitendo, unaambiwa kama wangelikuwa binadamu ungesema walikuwa wanataka sifa kwa jinsi walivyokuwa wanagaragazana. Kumbe bwana, hata paka na wao wana zile za makelele na miguno ya kimahaba. Nilikuwa sijui aise, lakini siku hiyo niliweza kushuhudia kabisa paka wakilalamika kwa utamu waliokuwa wanaupata kwenye kile kitendo cha kimahaba. Chezea mapenzi weye, yaani pale hata simba huwaga anatulia na kulainika kabisa huku akijinafasi. Zile kelele za wale paka hazikuwashtua wala nini, maana walijua akifanya kugeuka tu kitakachowakuta watajuta kuzaliwa. Walifanikiwa sasa kufika kwenye nyumba moja kubwa iliyokuwa nje kidogo ya ule mji, na ndipo hapo inaposadikiwa kuishi Bi Fatuma. Nyumba ilikuwa imetulia na ukimya ulitawala sana, lakini huko ndani waliweza kuona taa zikiwaka na kuashiria kwamba kuna mtu anaishi, na usiku huo basi wataweza kuwemo humo. Walitazamana na Nyansio akawapa ishara wenzake watulie, huku yeye mwenyewe akisogelea mlango wa ile nyumba. Nyansio alionekana kuugonga ule mlango kisha akatulia. Ukimya ukapita na kila mmoja akawa ametega sikio kusikiliza kwa umakini kama wanaweza wakasikia mtu akiwakaribisha. Mara wakasikia kama kuna vitu vimeanguka kwa ndani. Pale pale Nyansio aliwageukia wenzake na kuwataka haraka wazunguke kwenda nyuma ya nyumba kuangalia kama kuna mtu anataka kutoroka. Kuna nini? Kuna mtu anataka kutoroka, embo wahi nyuma ya nyumba. Nyansio alizungumza huku akitoa amri kwa vijana wake wawili waende nyuma ya nyumba. Mmoja alionekana kupita kushoto na mwingine alionekana kupita kulia, huku mmoja akibaki kusimama nyuma ya Nyansio. Sasa ndipo kivumbi kilipoanza kuwakuta hawa watu mpaka wakajuta kwa nini walikubali kuja kwenye huu mji. Jamaa aliyepita kulia alijikuta hata kabla hajafika kwenye kona ya pili alijikuta akiona mauzauza, maana alikutana na mtu akikatiza mbele yake kwa kasi.
huku akiwa amevaa nguo nyeusi alizokuwa amejitanda mwili mzima. Jamaa alishtuka kidogo, lakini baada ya kutazama kwa umakini alianza kuona kivuli kikiwa kinatembea kwenye kona ya pili ya ule ukuta. Tena kilikuwa kinakuja usawa alipokuwa amesimama yeye. Alitulia kwa muda huku silaha yake ikiwa mkononi akisubiri tu yule aliyekuwa anakuja kwa kutumia kile kivuli. Alitulia kwa muda huku silaha yake ikiwa mkononi akisubiri tu yule anayekuja kwa kutumia kile kivuli chake aonane naye. Kama ni mtu mbaya basi apambane naye, na kama ni mtu mzuri azungumze naye na amueleze shida yao iliyowaleta kwenye ile nyumba. Kivuli kilizidi kusogea kwenye ile kona na hatimaye kikafika kabisa, lakini cha ajabu hakuweza kuona mtu, aliishia tu kuona kile kivuli bila hata kuona mwenye kivuli ni nani. Ilikuwa ni ajabu kuona kivuli cha mtu alafu mtu mwenyewe haonekani. Haijawahi kutokea hata siku moja tangu dunia imeumbwa kwake. Huyu bwana ilikuwa ndio mara ya kwanza kuona kitu kama kile. Alitulia akitazama kile kivuli hadi kikaanza sasa kumsogelea huku kikizidi kuwa kikubwa na kumfanya jamaa aanze kama kuhisi hali ya hatari ipo karibu yake. Kilianza kumsogelea na kuanza kukua hadi kikamzidi yeye mwenyewe. Wakati anazidi ukishangaa kile kivuli, mara akaona kinahamia kwenye ukuta na kikiwa kama kinaenda nyuma yake. Kilipofika usawa nyuma yake kikaanza kuwa kidogo kama kilivyokuwa mwanzo. Ndipo jamaa na yeye akawa anageuka kutazama ukutani kwenye kioo cha madirisha, na ndipo hapo sasa alipokuta kwa maki baada ya kuona kiumbe cha ajabu, na ndicho chenye kile kivuli. Kiuhalisia yule kiumbe alikuwa haonekani, lakini kwa kupitia kioo aliweza kumwona huyo kiumbe kwa jinsi alivyokuwa anatisha usoni mwake. Jamaa ikambidi ageuke kwa kasi nyuma yake na kutazama kama kweli anachokiona kwenye kioo ndicho kitu sahihi, lakini alipogeuka hakuweza kuona kitu chochote zaidi ya kukuta kivuli tu kikiwa kimesimama nyuma yake kama kilivyokuwa mwanzo. Alipogeuka tena kwenye kioo alikiona kile kiumbe na safari kilianza kumfuata kwa kasi, na alipogeuka tena nyuma akijua kwamba kinakuja kutoka kwenye kile kivuli, alikuwa amekosea. Kumbe kwenye kile kile kioo kilichomoka kiumbe na kwenda kumvagaa yule jamaa. Huko mbele ya nyumba walisikia zile kelele za mwenzao aliyekuwa ameenda upande wa pili wa nyumba, na ndiye yule aliyekuwa ametokewa na kivuli. Wakati wanajiuliza wenyewe, mara Nyansio akampa ishara yule mlinzi aliyekuwa amesimama nyuma yake kwamba aende akamtazame mwenzake kwa nini anapiga makelele. Jamaa hakutaka kuleta ubishi, japo moyoni alikuwa na uoga, lakini ilimbidi tu aende kutazama. Wakati jamaa anakata kona kuelekea kwa mwenzake alikokuwa anapiga kelele, huko Nyansio ulionekana mlango ukifunguliwa, na kidogo Nyansio alishtuka na kutazama kwa umakini. Aliweza kuona mlango ukifunguka wenyewe bila kuona mtu aliyefungua. Alitulia kwanza na kujiuliza kuna nini kinaendelea, na ndipo alipomuona mtu ametokea nyuma ya mlango na akaenda ndani huku akiwa amevaa nguo nyeusi mwili mzima, huku akiwa amejifunika mpaka kichwa chake. Nyansio aliishia kumuona mgongoni tu, na mbaya zaidi hata hakumkaribisha yeye. Alizidi tu kwenda ndani usawa na meza na kusimama vile vile akimpa mgongo Nyansio. Nyansio alijiuliza mara mbili mbili, na baadaye alikuja kujua alifunguliwa yule mlango na yule mtu. Ikambidi tu aushike mlango na kusukuma, kisha akaingia ndani taratibu, huku akiliweka panga lake kiunoni akiamini ya kwamba amani imetawala. Alipoingia tu ndani, mlango ukajifunga kwa kasi hadi jamaa akashtuka na kubaki akijiuliza kichwani mwake. Wakati anajiuliza kuhusu ile mlango, anaonekana yule mtu aliyekuwa amempa mgongo akianza kutembea kwenda ndani zaidi. Samani, wewe ndo Bi Fatma? Nyansio alijikaza kuuliza hilo swali huku akionekana kumtazama kwa umakini yule mtu na kusubiri jibu kutoka kwake. Baada ya Nyansio kuuliza lile swali, yule mtu na yeye akaonekana kusema bila hata kugeuka. Nyansio alibaki akishangaa huku akimtazama, na ndipo alipoona akionyeshwa ishara na yule mtu kwamba akae chini. Taratibu Nyansio alivuta kiti na kukaa mezani huku yule mtu akiingia ndani akimaanisha na Taratibu Nyansio alivuta kiti na kukaa mezani huku yule mtu akiingia ndani akimaanisha anakwenda kumuita Bi Fatma. Nyansio alitulia huku akiwa hana amani kabisa moyoni mwake, na wakati akisubiria kupata jibu kwa aliyekwenda ndani akahisi kama kuna mtu anamchungulia kwa nje kupitia dirishani. Alipogeuka kutazama hakuona mtu, lakini alifanikiwa kugundua kwamba yule mtu aliinama kwa kasi chini ya dirisha ili kusudi asimuone. Mwanaume akanyanyuka huku akiwa mwenye jicho la kiudadisi akienda kwenye ile dirisha alilokuwa ameweza kuona mtu akimchungulia.
Kabla hajafika kwenye dirisha, mara mtu akakatiza nyuma yake kwa kasi na alionekana akiingia upande wa pili. Alishtuka sana Nyansio, na alipotazama kwa umakini hakuweza kuona mtu wala kitu chochote kile. Akabaki akijiuliza huku akitazama kule alipoona mtu amepita. Wakati anajiuliza hayo, mara akaona kama kuna mtu amesimama kwenye ngazi za juu za kuelekea juu ya ile nyumba iliyokuwa imejengwa kwa miamba. Alitazama kwa umakini, lakini hakutaka kuamini kama kweli hakuona mtu, na wakati muda si mrefu aliona kabisa kwamba kuna mtu amesimama pale. Alikaza macho kwenye lile eneo na kuhisi kabisa kwamba kuna mtu pale amesimama, na hakuweza kumuona, na alibaki akiona kama kuna kitu cheusi kimesimama. Kumbe bwana, alichokuwa anakiona yeye ni kweli, sema tu kimazingara akawa amefanywa asione kitu, lakini ukweli kilikuwepo kiumbe lile eneo, tena akiwa amemtolea macho Nyansio kwa hasira kweli kweli. Kwa taratibu Nyansio akatuliza macho, na ndipo alipoona kuna mtu amesimama, na ndipo alipoanza kupandisha macho yake juu kuangalia vizuri. Ile anataka kufika usoni ile kiumbe, alifumba macho yake yaliyokuwa yanang'aa na kubakia giza tupu. Lakini ghafla aliona mtu anaondoka kwa kasi kwenye ile eneo, huku akiacha nguo zake nyeusi kipepea kwa upepo. Haraka kwa ujasiri Nyansio akaanza kudantia zile ngazi na kuanza kumfuata yule mtu aliyekuwa akimuona akiishia kwenye kona inayofuata baada ya kumaliza kupanda zile ngazi. Nyansio alizama na kutazama kule alipoishia yule mtu asiyekuwa na mfahamu kabisa. Alianza sasa kufuata kule kule alikokuwa amekwenda yule mtu. Alipofika akatazama upande alikokwenda yule mtu na akaona yule mtu akiishia tena kwenye kona nyingine, na Nyansio hakutaka kumwacha. Aliwahi na kwenda kukimbilia kwenye ile kona, na alipofika akaona kivuli kinaishia ndani ya chumba kimoja na mlango ulikuwa unamalizikia kujifunga kuashiria kwamba kuna mtu ameingia humo ndani. Nyansio alibaki kushangaa na kuutazama ule mlango, kisha akausogelea na kushika kitasa chake. Akaona ni ujinga huu, akanyonga kitasa kisha akajitoma ndani na kuufunga mlango. Ebana, upande wa pili gari mbili zilizokuwa zimewabeba wakina Kondo zilionekana kuwasili kwenye mji wa Bi Fatma, huku wakiwa wanashangaa kwa maana walikuwa wamefika usiku wa giza na giza nalo lilikuwa limetawala kila kona. Waliweza kuona taa tu zikiwa zimetapakaa kwenye kila nyumba, na kwa sababu walikuwa wako kwa mbali, basi waliweza kuona mji mzima ukiwa umetapakaa zile taa. Na hizo taa ni zile za vijinga vya moto ambazo vilikuwa vinawaka kama mwenge, huku mji ukiwa uko kimya kabisa. Gari zikasimama na ile zinasimama kwanza, Mike na Kondo akashuka huku akiwa na ushangaa ule mji, na kichwani mwake akabaki akijiuliza maswali mengi juu ya ule mji. Imekuwaje sasa? Mama alimuuliza mumewe. Hata sifahamu. Na kwa nini mama kwamba situje huko? Kwani kuna tatizo lolote? Saomi aliwauliza wazazi wake huku akiwa amesimama pembeni yao. Kwa nini iwe huku na isiwe sehemu nyingine? Baba akauliza. Hii ndio sehemu salama ambayo tuliambiwa kwamba sisi tunaweza tukaja kusubiria mpaka Mfalme Kani atakapotukuta hapa. Nani alikwambia hizo habari? Baba, huu sio muda wa kuanza kuulizana maswali. Cha msingi tunatakiwa kwenda kwenye huu mji kwa ajili ya kupata msaada. Saomi alizungumza huku akiwa anakwenda kumtazama Karim. Bado Karim alikuwa amelala usingizi mzito, lakini yale majeraha yake yalikuwa yameacha kutoa damu na kumfanya kidogo hali yake imalike, japo hakuweza kufumbua macho yake. Bado hali ni mbaya na tunatakiwa kumpeleka kwenye huu mji ili apatiwe matibabu. Huku akimtaka dereva aendeshe gari taratibu, huku wao wakiwa wanatembea kuyasindikiza kwa miguu. Kweli safari ilianza na wakiwa walishakatisha kwenye ile makaburi ya ajabu, huku wakiwa wako makini sana. Waliweza kuwakuta wale farasi waliokuwa wameachwa na kina Nyansio kwenye yale makaburi, na ikawabidi wasimame kuwatazama. Walianza kama kuhisi kwamba wamejiingiza kwenye matatizo, maana walipogundua kabisa kwamba wale farasi walikuwa wametokea kwenye himaya ya Otan, tena ndio waliokuwa wanatumiwa na askari wa Uthmani. Mwili unanisisimka na nywele zimenisimama. Alisikika Dina akizungumza huku akiwa anasimama nyuma ya Sarma. Unahisi kuna hatari inatusogelea? Nadhani hicho kitu. Huku akipiga hatua na kumsogelea Kondo aliyekuwa akitembea kwa uangalifu mkubwa sana. Dina si akasema mguse Kondo. Bwana we, Kondo alishtuka na kujikuta akipiga kelele, na yote hiyo ni kutokana na sehemu ile waliokuwa wanaipita ilikuwa inatisha, sio mchezo. Watu wote walisimama na kubaki wakimtazama Kondo aliyekuwa akitetemeka ni kama vile ameona jini. Una matatizo gani wewe? Saomi alimuuliza mdogo wake.
Kunatisha sana. Pumbavu. Saomi aliongea kwa akiendelea kutembea kwenda mbele. Hiyo safari bana iliendelea huku kila mmoja akionekana kuwa makini kwa sababu ya yale mazingira. Ilikuwa ni hatari sana kama pale ikitokea kitu cha kutisha, hakika wanaweza wakasambana, maana walikutana wote ni waoga kwenye ile kundi. Labda ukitoa wawili tu, yani Saomi na Dina, ndio walionekana kama vile wana roho ya ujasiri. Ila hao wengine waliobaki walikuwa wanaonekana kwenye nyuso zao jinsi walivyokuwa wanatetemeka, kuashiria ndani ya mioyo yao walikuwa wamejaa uoga kila kona. Hatimaye walianza kuyamaliza yale makaburi, na kabla hawajamaliza yale makaburi wakaanza kusikia kama kuna watu wanapiga kelele, na ndipo waliposimama kugeuka nyuma. Waliposikia kwa umakini, Kondo akaja kugundua ni wapi sauti ile ilipokuwa inatoka. Kwenye hilo kaburi hapo. Kondo aliongea akiwa anaonyesha kwa mdomo, maana alianza kurudi nyuma ya Dina. Kwenye kaburi? Saomi aliuliza huku akisogelea kwenye kaburi alilokuwa anaonyeshwa na Kondo. Kweli walipotega sikio akaja kugundua kweli kuna mtu ndani ya kaburi analalamika akitaka msaada wa kutolewa. Walibaki wakitazamana wote, lakini hakuna aliyeweza kujua atamsaidia vipi huyo mtu aliyekuwa akipiga kelele ndani ya kaburi. Wakati akanajiuliza wafanye nini, mara wakaanza kusikia kelele nyingine kwenye kaburi la pili. Ikumbuke hao wote ndio wale jamaa wawili waliokuja na Nyansio na wakazikwa akiwa hai. Kwani Saki na Nyansio walikuwa hawawezi kusikia zile kelele zao na hao akina Dina waweze kuzisikia? Swali ambalo kila mmoja wetu atakuwa anajiuliza ni kwa nini imekuwa hivyo. Inawezekana vipi? Salima aliuliza huku akiwa ameshangaa, kwa maana alijionea maajabu kabisa kusikia mtu aliyezikwa miaka 10 iliyopita akaweza kupiga kelele ndani ya kaburi. Hili eneo sio salama kwetu, na huu mji kila mtu anaujua una sifa gani. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sisi kuweza kufika hapa na bila kutokewa na hao walinzi wa huu mji. Alisikika Mama Sifa ama Madusa akizungumza huku akiwa bado yumo kwenye gari, maana hata yeye hakutaka kushuka kabisa, maana habari za huo mji alikuwa anazifahamu. Hapafai kumsaidia mtu eneo hili. Baba Saomi ama Bakondo alizungumza huku akiwataka wenzake waingie ndani ya magari yao ili kusudi waondoke kwenye hilo eneo. Wakati wanashauriana hayo mambo, mara wakaona mtu akipita mbele yao huku akiwa anabuluza ule msalaba wake mkubwa uliokuwa umetapakaa damu kila kona. Wote kwanza walibaki kwenye mshangao, kwa maana ilikuwa sio kawaida, na kama alikuwa mtu kweli basi angetaka hata kuwasalimia, maana walikuwa ni watu wengi wako mahala pale. Kondo mzee wa kihelehele akataka kuongea lakini akawaiwa. Shh, hutaki kuzungumza, kaa kimya. Mbona umeongea? Kondo akauliza tena akibishana mama yake. We mtoto, hebu tulia, mbona unataka kuleta bara wewe? Kwa sauti ya chini mtu na mama yake wakaendelea kubishana. Yule mtu alifanikiwa kuwapita na kupotelea kwenye msitu kama ilivyo kawaida yake, maana hata mwanzo aliweza kupita hivyo hivyo wakati wakina Nyansi walikuwa na wasili kwenye huo mji. Walimtazamana kisha wakaulizana maswali kimya kimya, nini wanachotakiwa kufanya. Huyo mtu hatakiwi kusemeshwa wala kusalimiwa. Endapo utamsemesha basi atarudi tena nyuma yenu, na akirudi nyuma yenu hiyo ni ishara mbaya sana kwenu. Mama Kondo alizungumza akiwa anatazama nyuma yao. Huku sasa ni kiboko. Saomi aliongea huku akimtazama mdogo wake. Na kama akitokea nyuma yetu basi mjue kama ni balaa zito itakayotukuta kwenye huo mji. Anakuwa maana ametuweka katikati, yani hatutaweza kutoka tena kwenye huu mji tukiwa, yani inakuwa na maana ametuweka katikati, maana yake hatuwezi kutoka tena kwenye huu mji tukiwa tuko hai. He? Kondo alishtuka baada ya kutetemeka. Tuendelee na safari. Babake na Dusa aliwataka wenzake waendelee na safari. Safari ikabidi endelee, na kila mmoja alikuwa anapiga hatua moja ama mbili kisha anatazama nyuma kuangalia kama yule mtu atawatokea ama hatotokea. Swali ni je, huyo mtu atatokea ama hatatokea? Na kama watafika katika huo mji, je, wataweza kuishi salama? Ili hali wakina Dusa tayari tunaona kwamba kule moto umewaka, ni kizungumkuti kuto kufahamika nini kitakachowakuta. Bi Fatma wataweza kumuona katika huu mji, lakini nani atakayemuona Bi Fatma kwa usalama zaidi kati ya hawa kina Saomi ama kina Nyansio? Majibu yanapatikana ndani ya sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Hivyo usikose kuungana nami katika sehemu ya 10 ili kuweza kujua nini kilichotradadi na kutinga ndani ya Shujaa wa Himaya ya Otan. Ndani ya SmixApp ipo mpaka mwisho. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kuendelea kuburudika na simulizi bomba na nzuri.
Kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment.